Kwenye ushuru wa Kinondoni, wafuasi wa Zakayo tangu kwa miaka mingi, kwa mujibu wa maandiko.
Jina langu ni Emmanuel Patrick, nasema karibu sana katika GOG The Ground of Glory, sehemu ambayo tunakupatia zile habari yakinifu za kimichezo zilizojiri ulimwenguni kote. Lakini leo natamani tuanzie hapa hapa nyumbani ambako niko na mgeni kutoka timu ya Tabora United. Kama zamani ulikuwa unaitambua hivyo, sasa hivi inaitwa TRA United, taasisi moja ambayo inafahamika sana nchini kama mamlaka ya mapato nchini. Lakini je, tutataka kufahamu nini hasa ilikuwa ni lengo lao? Karibu kwanza mzee wangu, heshima yako kiongozi.
Asante sana. Naitwa nakushukuru sana
Natamani wasalimie watazamaji wa The Ground of Glory. Hiki ni kipindi cha michezo ambacho kila mara kiko hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, The Ground of Glory, sehemu ambayo tunachakata zile habari za kimichezo kutoka nchini Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania pia tunaangalia, na pia baadaye tunaangalia katika imani.
The Ground Glory. Okay. Okay.
Mpira bila imani ni kama hauna haja tena. Wachezaji wengi sasa hivi wameonekana wakiokoka na wengine wakifanya hivyo, lakini tunataka kufahamu kutoka kwako wewe kama kiongozi wa TRA United kwa sasa hivi. Watu wanataka kufahamu kutoka kwako, na kumbuka mpira ni furaha.
Kabisa.
Wasalimie kwanza watazamaji alafu tuendelee.
Asante sana. Jina langu ni Paul John Walalaze, ni meneja elimu kwa mlipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Niseme tu kwamba mimi natokea idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano.
Naam.
Na umeuliza kuhusu ujio wetu kwenye mpira, ujio wetu kwenye michezo.
Naam.
Ikumbuke kwamba kama maagizo ya serikali ambayo yametolewa kwa taasisi mbalimbali kwamba watumishi ni lazima wajishughulishe na michezo.
Naam. Naam.
TRA tuna timu ya watumishi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hapo nataka tu niweke wazi watu wasio wakafikiria kwamba ni ile ya watumishi ndio imekuja huku ligi kuu.
Watu wanajua sasa katibu mkuu wa TRA ndo kocha.
Hapana, ile ilikuwa ni watumishi. Lakini pamoja na hivyo, kamishna mkuu wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania anatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba ujumbe wa kodi unawafikia wananchi, na kwamba ujumbe wa kodi wafikie kwa njia ambayo ni rahisi.
Naam. Okay.
Tumekuwa na semina mbalimbali, lakini tumekuwa tukishiriki na kusponsor hata baadhi ya michezo. Ukiangalia hata chani, ile chani ukifungua tu television pale utakutana na ujumbe wa kodi. Juzi hapa tulikuwa na ngao ya hisani, ngao ya jamii.
Ngao ya jamii sasa hivi inajulikana kama TRA Cup.
Yes, ngao ya TRA ile. Na yenyewe watu wameiona pale. Lakini pamoja na hivyo tukasema na sisi tushiriki moja kwa moja katika ligi kuu, tukiamini kwamba katika kushiriki hivyo watu wataenda kujua umuhimu wa kulipa kodi kwa njia mbalimbali. Kuna jumbe za kodi zitaenda kupelekwa kule. Kuna ujumbe wa kudai risiti, ujumbe wa kuepuka na magendo.
Naam.
Ile timu itakuwa inabeba. Na tumesema kwamba juzi tumeanza ligi hiyo kwa kutoa sare na Dodoma Jiji katika uwanja wetu wa nyumbani wa kule Tabora.
Naam.
Na kwa taarifa tu kwamba ile timu ilitokana na iliyokuwa timu ya Tabora United. Sasa hivi ni TRA United Sports Club.
Naam.
Na watu wanaweza wakaniuliza kwa nini United? United tunaunganisha ile timu ni ya walipa kodi. Na unasema kwamba kati ya timu ambayo inatakiwa iwe na wapenzi wengi ni hii timu ya TRA.
Okay.
Kwa sababu gani? Mimi na wewe ni walipa kodi na ile timu ni walipa kodi.
Naam. Ni yetu sote.
Hata kama uwe na jezi la rangi fulani, rangi fulani, lakini kwa njia moja au nyingine timu ni ya kwako. Hata tukienda kucheza Mwanza kule wote ni walipa kodi, njoni tuishangilie timu. Tukienda Tanga ile timu ni ya kwetu, njoni tuishangilie, kwa sababu inatukumbusha masuala mbalimbali ya ulipaji kodi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kutumia hiyo timu malengo mazima ya Mamlaka ya Mapato Tanzania yatatimia. Kwa hiyo tunaamini kwamba jumbe mbalimbali za kodi zitatimia, lakini pia pamoja na hivyo ni ushiriki wetu pia kunyanyua vijana ambao wanashiriki katika michezo. Kumbuka Watanzania wataajiriwa pale, Watanzania watapewa nafasi ya kucheza, watajipatia kipato. Lakini pamoja na hivyo kuna timu za wanawake, kuna timu za under 20, under 17 kama matakwa ambayo yapo kule Baraza la Michezo na TFF. Kwa ni sehemu pia ambao hii timu itaenda kutupa hamasa. Lakini pamoja na hivyo sio sisi peke yetu, tuna majirani zetu. Kumbuka TRA inakusanya kodi katika nyanja mbalimbali. Kuna kodi za kimataifa, uunganisho kati ya nchi moja yetu na nchi nyingine, timu hii itatusaidia.
Okay.
Tuna wenzetu wa Uganda wana timu yao tena nzuri sana inaitwa URA.
Okay.
Na yenyewe ni ya nini?
Inajulikana.
Ni ya TRA ya kule. Kenya wana timu yao inaitwa Ushuru. Na Tanzania tumekuja na timu yetu hii inaitwa TRA United Sports Club.
Kuna mtazamaji angependa kufahamu mchakato huu ulianzia mwaka gani, au ni baada sasa ya kufanya uchunguzi kwamba nchi zote zinazozunguka East Africa zimekuwa na timu za TRA Mamlaka ya mapato zimekuwa na timu zake. Ukiangalia Kenya kama ulivyosema, Uganda, Rwanda nako nadhani itafika baada ya muda. Mchakato wenu hasa ulianzia mwaka gani?
Kabisa. Siwezi nikasema mwaka moja kwa moja, ila ulianzia zamani.
Okay.
Kumbuka kwamba hata ushiriki wa kwetu katika michezo ya ndani ya nchi imekuwa ni tokea zamani.
Mm.
Hata kufadhili michezo ilikuwa ni sehemu mojawapo ya sisi kuelekea huko na sisi tuonekane katika nini, ligi kuu.
Mm.
Na kumbuka kwamba sio tu kuonekana au sio kushiriki. TRA itakuja na timu ambayo ni shindani. Itakuja na timu ambayo italeta ushindani hata kwa vilabu ambavyo viko hapa. Sasa hivi tushazoea kutamka vilabu fulani na fulani na fulani.
Mm.
Kwa hiyo tunachoamini kwamba hii timu iwe angalau ionekane na sura ya walipa kodi, iwe ni shindani. Sio timu tu ambayo kila siku labda ipo ipo, hapana.
Ipo ipo tu eh.
Sisi naamini kwamba hatujaja kwa, kuna ile yasema sehemu nyingine unaenda kushiriki masomo, asema huyu amepatiwa certificate of attendance.
Mm. Ehe, kuna mtu anashiriki, kuna mtu anaenda kushindana.
Anaenda kushinda. Kwa hiyo sisi tunakuja na timu ambayo ni shindani.
Mm.
Kwa hiyo tunachoamini kwamba ili angalau ujumbe wa kodi uweze kufika vizuri, lazima uwe na timu ambayo ni shindani. Ili hata utakapovaa ile jezi, tutakuja nazo hizo jezi za kodi yetu, maendeleo yetu, ujisikie hata fahari.
Naam. Zipo. Mm.
Sio unabeba tu jezi kama timu moja ya Uingereza ishazoea kufungwa fungwa. Jezi haitakuwa mzigo. Kwa hiyo naamini kwamba supporters tutawapata kwa kupitia, lakini licha ya hivyo dhumuni letu ni ule ujumbe wa kodi uweze kuwafikia Watanzania kwa njia ambayo ni rahisi.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Tuna sehemu mbalimbali, nchi yetu iko tunaita nini? Iko vulnerable, mipaka yake iko wazi.
Mm.
Mipaka nchi kavu, baharini, watu watajiepusheje na magendo? Inabidi ujumbe wa kodi uweze kuwafikia Watanzania kwa njia hizo.
Mm.
Leo tumekuja na timu, ndio maana ikaitwa Sports Club.
Mm.
Ni michezo mbalimbali, sio tu mpira wa miguu.
Okay.
Kesho kutwa tutaangalia mchezo gani ambao unaweza tukaingia kule, ili angalau ujumbe wa kodi uweze kufikia kwa njia zozote zile.
Nini sasa kinafanyika kwenye klabu, kwa sababu imezoeleka Tabora United ilikuwa sio timu ya kubeza, ukikutana nayo umeula. Na mwaka jana kwenye ligi kuu watu wanakumbuka kwa kupeleka msiba Jangwani. Mwaka huu tuone timu iliyotengamaa zaidi, au ni kwamba inaweza ikawa na mwelekeo ule ule?
Mwelekeo ni mwelekeo ule ule wa kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Na hata ile unaitaja iliyokuwa Tabora United ilishika nafasi ya 5.
Mm. Ndio. Ya tano.
Kuna sometimes hata nilikuwa nawaambia watu ilishika nafasi moja kabla kidogo tu ingeshiriki kimataifa.
Ingeingia kimataifa ya.
Lakini tunachotaka hata sisi wenyewe tuweze kushiriki huko. Ukipeleka ujumbe wa kodi kimataifa, angalia hata ile siku ya wananchi, timu iliyokuja kucheza na wananchi hapa na timu ya Yanga ilikuwa ni timu ya Bandari, ya mamlaka ya bandari kule.
Okay. Mm. Ni Bandari. Mm.
Watanzania wameona ujumbe wao ambao wamebeba kwamba this is Port Authority ya nini ya Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoamini hata siku moja timu ya TRA ikaenda kucheza nje ya nchi, ikienda kuwakilisha kule vizuri, tunajua kabisa ujumbe wa kodi umeweza kufikia na mashirikiano kati ya sisi ndani tu wenyewe ya mamlaka, ndani ya mamlaka ya mapato, lakini ndani ya nchi sisi na walipa kodi, lakini nchi na nchi, hii timu ije kuleta viunganishi kati ya sisi na wenzetu.
Mm. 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 Kwa kumaliza, ningetaka kufahamu nini sasa rai yako kwa wale wanatabora ambao zamani walikuwa wamezoea Tabora United. Wengi wanahisi kama timu yao sasa imechukuliwa, hawana timu tena.
Au uzuri tumekaa na wadau, tumekaa na wadau vipindi vya redio kule, tulienda redioni kule, tumeenda kuambia wananchi na matangazo yako pale kwamba timu hii itaendelea kutumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora.
Mm. Naam. Okay.
Hata mchezo wetu wa kwanza tulinani pale ulichezwa pale Tabora.
Ulichezwa pale pale. Mm.
Tunachoamini kwamba hii timu itaendelea kubaki pale pale na jina la TRA ikujulikana kwamba hii timu ni ya nchi nzima. Kwa hata hiyo pale uwanja wa Tabora, tukitoka pale Tabora tukaenda kucheza Mwanza, jue kabisa ni nyumbani.
Okay. Bado ni nyumbani. Mm.
Tukaenda kucheza Arusha ni nyumbani. Ukaja kucheza KMC tunajua kabisa ni nyumbani.
Mm.
Ukaenda kucheza uwanja wa Taifa ni nyumbani. Wapi kule Namungo na nyingine ni wapi?
Nyumbani. Fountain Gate kule Babati nyumbani.
Ni nyumbani. Ni kote ni nyumbani. Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna walipa kodi. Hii timu ni ya walipa kodi, kuunganisha kati ya sisi na walipa kodi
Mm. Mwakani tuwaone kimataifa bila kupepesa macho.
kabisa. Bila kupepesa macho, naamini kwamba unaweza ukatuona kimataifa, inawezekana tukaenda kushiriki hicho kimataifa, aidha kwenye level ya klabu bingwa, sababu ligi ndio inaanza, na matazamio ya timu ni kuwa na timu ambayo ni shindani.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi kusema kwamba mechi ya kwanza tu ikakutoa mchezoni, la hasha.
Hapana.
Tuna mechi zaidi ya 29 ambazo ziko mbele, tukiamini kwamba tutapeperusha bendera vizuri ya Tanzania, ujumbe wa kodi uweze kuwafikia Watanzania
Mm. Goli la mama mwakani nadhani na nyie mtakuwepo.
kabisa.
Bila kupepesa macho.
Bila kupepesa macho.
Hongera sana na karibu tena.
Nashukuru sana, niwatakie kila la heri, tusapoti na ujue kabisa ukiona TRA United Sports Club inacheza, ujue kuna jumbe za kodi zinaenda kutumwa kwa Watanzania.
Mtazamaji, huyu ni kiongozi wa TRA ambaye yeye anakwambia mwakani kimataifa ni lazima. Kwa hiyo kama ulikuwa unasuasua na una timu yako, timu ni hii hapa, TRA ni ya wote. Neno moja kabla hujaondoka.
Asante sana, tunakumbushana tu kwa kupitia michezo huyo. Michezo ni furaha, lakini michezo ni ajira.
Naam.
Michezo pia inabeba jumbe mbalimbali za Watanzania, na ujumbe wetu ni kodi yetu, maendeleo yetu.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.